Nimefarijika kuongea na Mheshimiwa Grace Kingalame, lakini pia kama alivyosema halmashauri ya Nyang'hwale ipo na zile halmashauri nyingine zote. Televisheni ya Taifa TBC kupitia kwa mkurugenzi wake Dr. Ayub Rioba, na kwa vile mama ndo alimteua akawa mkurugenzi, basi hisani ni kutoka kwa Mama Samia mwenyewe. Wameshusha reti za matangazo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wa Geita. Sasa ni 50,000 tu. Unatokea pale TBC, unakwenda pale TBC unalipa. Sasa naomba utaambia mkurugenzi wa Nyang'hwale, jamani, na nyinyi wakurugenzi wengine wote mlioko kwenye mabanda pa Geita, nendeni pale TBC kwenye banda la TBC, unalipa 50,000 tu, tunakutengenezea kipindi, tunakurusha kwenye TBC.
Na kaka Pasco wanasema hivi, mvuta kamba huvutia kwake.
Asante sana.
Mi TBC ndio ilionilea. Kwa hiyo wote waende huko kwenye banda la TBC ili warushe mambo yao huko.
Na mimi pia natoa ushauri jamani, kwa nyinyi watangazaji wengine, mnapoona wenzenu kama wakina Grace wako huku, msifikiri tu imetokea wamekuwa huku. Unatakiwa ubehave namna fulani nzuri ya heshima, alafu unaonekanika unakwenda. Sio sisi watangazaji wengine kama sisi kila jioni tunakaa viti virefu, matokeo yake mambo kama yanatupita. Asante sana jamani, nakushukuru.
Hii ni baraka na neema ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana jamani, asanteni, mbarikiwe jamani.
Shukrani sana. Amina.
Basi tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha leo kwa baraka za mkuu wa mkoa, kaimu mkuu wa mkoa, na kama nilivyosisitiza pale kwamba jamani, TBC wanatoa ofa ya 50,000 kwa wajasiriamali. Unakwenda pale kwenye banda la TBC hapo uwanjani, unalipa tu ile 50,000 yako. Mimi Pascal Mayalla naitwa, nakuja. Mimi kwa upande wangu kama Pascal Mayalla nafanya production bure kama giving up back to the society. Yani nilishachuma sana, sasa nawarudishia wananchi fadhila. Asanteni na kwaheri.